Unaleta dini haijulikani dini wala kabila.
Sisi inatuhusu nini jambo la dini? Hata tuulize watu, wewe dini yako nani? Inatuhusu nini sisi? Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa ukoloni, siku ya census, swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu. Hili ni swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini? Linatuhusu nini? Tunataka kujua umri wa watu, kwa sababu hiyo ina maana. Tunataka kujua kama watu wanajua kusoma na kuandika, hiyo ina maana. Tunataka kuuliza mambo ambayo serikali inayataka. Wakubwa wameshasema hakuna, hakuna. Unachukua mali kutoka kwa maskini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Haya, tunao Waswahili, jambo la kipumbavu nikisema kizungu inaonekana maana sana, untouchable, uncouth. Tunaona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Kama kuna watu wanastahili kuonea haya mshikamano, basi wenye nguvu. Hapana kula mbegu, wajinga tu wanakula mbegu. Ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako, ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri, humpigii magoti mtu, na kwa sababu mjinga akishaambiwa inakwisha. Kwa sababu ujinga ni kutojua, wala hujui ilifanyika nini. Sasa ukielezwa ujinga wako unakwisha. Now you know. Ujinga ni ignorance. Upumbavu ni foolishness, ni foolishness. Na foolishness ni kipaji kama ufupi na urefu.